Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Kwanza kabisa niipongeze kwa nguvu zote hotuba yetu ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, ni hotuba muhimu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikipigia sana kelele habari ya viwanda, lakini katika bajeti inayoishia kati ya bilioni 42.1 serikali ilipeleka bilioni 7.6, asilimia 18 tu. Ndiyo maana Mheshimiwa Mwijage anavyosema cherehani nne ni viwanda, alafu watu wakamshangaa, mimi na washangaa wanaomshangaa. Ni ukweli viwanda vya serikali ya awamu hii ni cherehani nne. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndio ajenda kubwa ya serikali ya awamu ya tano, viwanda, viwanda, viwanda. Kati ya bilioni 42 mnapeleka bilioni 7, asilimia 18. Hamtaweza kutransform hii nchi iende katika kuwa taifa la viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye maji, maji ni biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, najiuliza kwa nini nchi hii haijawahi kuona maji ni biashara. Tena maji ni biashara ambayo haihitaji matangazo. Maji ni biashara ambayo kila mtu anahitaji maji. Demandi namba moja, mahitaji namba moja ya binadamu yanayoishi ni maji. Maana yake mmeshindwa connect pipe, mmeshindwa kuconnect vyanzo na kuweka mita, serikali ikusanye fedha kutoka kwenye maji. Kama mmeshindwa kuona maji ni biashara, cherehani nne lazima iwe ni viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maji bilioni 33 ambayo mlikuwa mpeleke, mmepeleka bilioni 2.9, asilimia 8.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye kilimo na mifugo ambao ni uti wa mgongo, unaajiri zaidi ya asilimia 80 ya taifa hili. Fedha iliyokuwa inapaswa kupeleka ni bilioni 101, mmepeleka bilioni 3.3, sawa sawa na asilimia 3.31. Mheshimiwa, sio rahisi kukiri kwamba mmechoka, sio rahisi kabisa. Lakini waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kazi yenu sio kuitetea serikali, ni kuisaidia serikali ifikie malengo muhimu ya taifa letu. Leo kama kwenye kilimo, kati ya bilioni 100 mnapeleka bilioni 3, hiyo transformation ya agriculture itatoka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mazingira kwanza mmepanga hela ndogo, hela ndogo kabisa, mmepanga bilioni 10.9. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiongelea leo tishio lingine la ulimwengu katika vizazi vinavyokuja ni mazingira. Mazingira ambayo yalipaswa kutengewa fedha nyingi kama ambavyo jeshi la ulinzi linajengewa. Leo Januari mmempa bilioni 10, alafu mkampelekea bilioni 1.2, maana yake asilimia 11.3. Maana yake nyie ambao mnasema mnajenga amani na imani ya kizazi kinachokuja, kama hamwezi kuona mazingira ni jambo muhimu, kama hamwezi kuona mazingira ndo atasustain future za watoto wenu, maana yake ni kwamba hamjui mnachokifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo ni very serious. Na Dr. Mpango, haya mambo lazima uyaelewe. Leo mnatoa makandarasi wa barabara. Mimi niliongea na Mheshimiwa January nikamwambia habari ya mazingira ni habari sensitive, na kwenye hotuba yangu ya Wizara ya Mambo ya Ndani niliweka nikasema tishio lingine la amani ya taifa hili ni uharibifu wa mazingira, kwa sababu yatakuja kusababisha njaa kali sana tunakwenda. Na Bob Marley alisema mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zinajengwa, makandarasi wanaojenga barabara kuanzia sasa wapewe na contract ya kupanda miti wakati wanaendelea kusubiria kujenga urefu wa barabara, wapande miti na maji wanaojengea barabara hao maji waonyeshe miti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mti ukiumwagia kwa mwaka mmoja, huo mti hauhitaji tena kumwagiwa, utakuwa umeota wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo ambayo kuhusu, naomba nirudi kwenye mambo ya msingi. Mheshimiwa Dr. Mpango, kauli zenu mnazoongea katika jamii zimefanya wafanyabiashara wamerudi nyuma. Leo hamtangazi tena mapato ya TRA kwa sababu mnajua nini kinaendelea. Ikiendelea mwezi unaokuja hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa hili litashindwa kulipa mishahara. Lugha za viongozi wa juu ni tishio kwa usalama wa uchumi wa taifa hili. Hotuba yetu imesema, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo wafanyabiashara hawana amani. Mheshimiwa Mpango, Umshauri Mheshimiwa Rais na hao watu wa TAKUKURU, hii biashara wanapita Mbezi, wanaona nyumba nzuri, wanachukua ploti namba, wanakwenda kuanza kutishia watu, watu watahamisha pesa. Wakati rais anasema fedha imehamishwa, ilikuwa haijahamishwa, lakini sasa anavyokuambia watu wanahamisha fedha katika taifa hili kwa sababu mazingira ya investment yamekuwa ni magumu, vitisho vimekuwa ni vingi. Wakuu wa mikoa na ma-DC wanajiita ni marais wa mikoa, ni marais wa wilaya. Kila wakienda kutishia wafanyabiashara wanasema kuna maelekezo kutoka juu. Wafanyabiashara wamevunjika moyo, wafanyabiashara wanaogopa kufanya investment kwa sababu ya kauli za viongozi. Kauli za viongozi zinaua morali. Na Mheshimiwa Mpango, wewe unafahamu uchumi ni confidence. Kama una confidence na taifa, una confidence na maisha yako, Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo yatakuwa ni mabaya sana. Leo ukienda magereza, watu wote wenye fedha kwenye akaunti mbalimbali wanaojua na polisi na TAKUKURU wanatishiwa kupewa money laundering. Mfumo wenu ambao nyewe mlikuwa watawala uliruhusu hata mtu kununua roundabout. Nchi hii miaka iliyopita na hata sasa, hata ungetaka kununua roundabout, hata ungetaka Ikulu uuziwe, miaka iliyopita ungeuziwa Ikulu. Ni serikali hii ilishawahi kutaka kuuza mahakama ya rufaa iwe parking ya Kempinski.